Shabiki bingwa yoyote anaweza kushiriki, yoyote. Shabiki wa mpinzani wetu kwa maana Yanga anaweza kushiriki, sababu ukijipatia tiketi maana yake unakwenda kumuona timu yako inapoteseka siku hiyo uwanjani. Unaposhinda fedha maana yake unapata maokoto ya kula nchi na familia yako. Unapopata jezi utachagua mwenyewe tukupe jezi gani, lakini jezi ambayo tunagawa ni jezi ya mnyama Simba Sports Club, mkandaji jackpot. Na la mwisho kabisa, mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni Kibu Dennis Prosper. Je, kuna chochote ambacho Simba Sports Club tumeiga kutokana na mtindo ule? Hatuna cha kuiga kwa sababu sisi ndio tuliandaa. Mechi yetu na Yanga ya kesho kutwa itakuwa na utaratibu mzuri sana wa watu kuingia uwanjani na watu kukaa. Kila mtu atakaa kwenye kiti alicholipia. Na hapa niwapongeze sana security pamoja wanataka nani wale watu uwanjani wale? Steward. Nilishuhudia kwa macho yangu wavamizi wakinyanyuliwa kwenye siti ambazo hawajalipia. Nilikuwa nimekaa Platinum pale. Kuna watu walivamia Platinum, walinyanyuliwa. Muda wananyanyuliwa wananiangalia usoni. Sasa mimi ni mtu wa huruma kwamba nitawaambia mwacheni tu basi, na mimi nikawakazia macho, sababu kila mtu anatakiwa kukaa sehemu ambayo amelipia. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri wa AFL ambao Simba Sports Club tumeuandaa na tutauadapt. Lakini tiketi ambazo tutauza safari hii, swala la msingi umenikumbusha, ni tiketi zote za uwanja Benjamin Mkapa. Mechi ya AFL tuliuza tiketi 54,000 pekee kutokana na maelekezo ya watu wa AFL. Hawakutaka uwanja ujae full capacity kwa sababu ya kiusalama, lakini tumebaki wenyewe sasa. Kwa hiyo tunajazana pale Benjamin Mkapa na lengo letu ni kuona ya kwamba tunamaliza kuuza tiketi mapema. Tiketi zimeanza kuuzwa leo, nilisahau kuambia watu tununue tiketi mapema, na hadi kufika Ijumaa, Mwenyezi Mungu akitujalia, tiketi ziwe zimeshaisha. Tunajiandaa na mchezo, na lengo letu tunataka safari hii wana Simba tuwe wengi zaidi kwenye hiyo mechi kuliko mpinzani wetu. Kwanza tuna confidence zaidi na timu yetu. Pili, kwenye ligi kuu msimu huu tumekuwa na utawala wa 100%. Tatu, kwenye matokeo ya hivi karibuni Simba Sports Club tunaongoza. Nne, tuna timu bora kweli kweli. Kwa hiyo nataka mashabiki tujae wengi wa Simba siku hiyo na jezi nyekundu. Ni muhimu tukazingatia hilo. Jezi nyekundu, kama huna nenda kwa Sunderland, chukua jezi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Dabi haiwezi kufutika. Na siku hizi kuna dabi nyingi sana. Hasa wakilala wakiamka kuna dabi. Kuna dabi ya mchele, kuna dabi. Wakilala wakiamka dabi. Kuna dabi na vile inabidi zipungue ili kutengeneza ule mvuto wa dabi. Unajua dabi ya Kariakoo, dabi. Dabi inabaki kuwa ni moja tu nchi hii ya mnyama Simba Sports Club pamoja na Yanga. Na ni kwa sababu ya historical background ya sisi na wao. Kwa hiyo huwezi kuifuta hiyo dabi. Kwa level ya mashabiki, kila mmoja anaweza akajinasibu kwa namna yake. Wao wanaweza kaita dabi, sisi mashabiki wetu wakaita mchezo wa kawaida, lakini haiondoi ukweli ya kwamba huu ni mchezo muhimu kweli kweli nchini Tanzania. Huu ni mchezo ambao unakwenda kuonesha mafanikio ya mpira wa nchi. Yaani mpira wa Tanzania umezungukwa kwenye Simba na Yanga. Kwa Simba na Yanga inapocheza ndiyo kilele cha mpira wa Tanzania, ndiyo mafanikio ya mpira. Yaani dabi ya Tanzania ya Simba na Yanga ikiwa nzuri, maana yake mpira wa nchi umekuwa mzuri. Ikiwa mbaya, maana yake mpira wa nchi ni mbovu. Na ndio maana mechi hii inakuanga na athari nyingi. Mwamuzi atakayechezesha mechi ya dabi vizuri akapatia, huyu anakuwa shujaa wa msimu mzima.
Akivurunda maisha yake anaweza akaishia hapo ya mpira wa miguu. Kwa ni mechi ambayo imebeba kila kitu cha mpira wa nchi hii. Kwa hiyo huwezi kuitenganisha mechi hii na mpira wa Tanzania, na huwezi kusema kwamba hii siyo mechi kubwa. Hii ndiyo mechi kubwa wa mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa hiyo ni mechi yenye thamani kubwa, na sisi Simba Sports Club tunaweka wazi. Mimi tangu jana, yani leo nimetoka nyumbani, ndio nimetoka mazima. Nitarudi tarehe 5 usiku baada ya kumnyoa mtu. Muda wote nitakuwa napambana kutafuta ushindi. Uone ni kwa namna gani hii mechi na thamani kubwa. Hii mechi ni nzito. Hii mechi uzito wake hakuna mizani yoyote ya kidunia unaweza ukaipimia. Ni mechi yenye thamani kubwa vibaya mno. Ushindi wake ni ushindi wenye thamani nzito kiasi gani. Yaani hata ufunge timu 100, lakini ndani yake kama haujapata ushindi mbele ya Yanga, basi huo ushindi wako mwingine unakuwa na walakini. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tuwazodoe tunavyoweza, lakini hii mechi tunaitaka kweli kweli na tumeitolea macho kweli kweli, na biidhnillah tunakwenda kushinda Jumapili. Hatuna cha kuiga kwa sababu sisi ndio tuliandaa. Mechi yetu na Yanga ya kesho kutwa itakuwa na utaratibu mzuri sana wa watu kuingia uwanjani na watu kukaa. Kila mtu atakaa kwenye kiti alicholipia. Na hapa niwapongeze sana security pamoja wanataka nani wale watu uwanjani wale? Steward. Nilishuhudia kwa macho yangu wavamizi wakinyanyuliwa kwenye siti ambazo hawajalipia. Nilikuwa nimekaa Platinum pale. Kuna watu walivamia Platinum, walinyanyuliwa. Muda wananyanyuliwa wananiangalia usoni. Sasa mimi ni mtu wa huruma kwamba nitawaambia mwacheni tu basi, na mimi nikawakazia macho, sababu kila mtu anatakiwa kukaa sehemu ambayo amelipia. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri wa AFL ambao Simba Sports Club tumeuandaa na tutauadapt. Lakini tiketi ambazo tutauza safari hii, swala la msingi umenikumbusha, ni tiketi zote za uwanja Benjamin Mkapa. Mechi ya AFL tuliuza tiketi 54,000 pekee kutokana na maelekezo ya watu wa AFL. Hawakutaka uwanja ujae full capacity kwa sababu ya kiusalama, lakini tumebaki wenyewe sasa. Kwa hiyo tunajazana pale Benjamin Mkapa na lengo letu ni kuona ya kwamba tunamaliza kuuza tiketi mapema. Tiketi zimeanza kuuzwa leo, nilisahau kuambia watu tununue tiketi mapema, na hadi kufika Ijumaa, Mwenyezi Mungu akitujalia, tiketi ziwe zimeshaisha. Tunajiandaa na mchezo, na lengo letu tunataka safari hii wana Simba tuwe wengi zaidi kwenye hiyo mechi kuliko mpinzani wetu. Kwanza tuna confidence zaidi na timu yetu. Pili, kwenye ligi kuu msimu huu tumekuwa na utawala wa 100%. Tatu, kwenye matokeo ya hivi karibuni Simba Sports Club tunaongoza. Nne, tuna timu bora kweli kweli. Kwa hiyo nataka mashabiki tujae wengi wa Simba siku hiyo na jezi nyekundu. Ni muhimu tukazingatia hilo. Jezi nyekundu, kama huna nenda kwa Sunderland, chukua jezi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Asanteni sana.